Ndio.
Unajisikiaje siku ya leo?
Najisikia vizuri sana.
Okay. Yeye ni maarufu na wewe si mtu maarufu. Kwanza unajishughulisha na nini, labda ungependa kutuambia?
Biashara.
Mfanya biashara. Mume wako kuwa kwenye maisha ya mitandao ya media, kuna changamoto umeipitia ndani ya miaka 10 ambayo hutoisahau, lakini leo unamshukuru Mungu yametimia.
Naweza kasema hakuna changamoto yoyote kwa sababu Peter ni mtu fulani, ni msanii lakini anajielewa. Huwezi kumkuta na skendo hii, leo katoka kwenye gazeti hii, leo kapostiwa labda na mtu fulani kafanya hivi, hapana. Kwa hiyo najivunia hicho. Sijawahi kupata chochote ambacho kimewahi kunisumbua yani kwa Peter kwa sababu ya usanii wake.
Umekuwa ukifuatilia wasanii wengine?
Sio mfuatiliaji sana.
Sawa ba.
Kitu ambacho labda kimewahi kukukatisha tamaa kwenye mahusiano yenu ni kipi ambacho unasema kweli hapa nilitaka nianguke kidogo?
Hapana, hamna chochote.
Asanteni sana jamani, tukutane ukumbini.
Haya.